Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote tunapolisikia neno lake siku hii ya leo. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, Baba uliyejaa neema, tunalihimidi na kulitukuza jina lako kwa siku hii kubwa uliotupa katika Dayosisi ya Konde ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tunakusihi sisi sote tuliokusanyika mahali hapa na tunaoshiriki katika ibada hii, kafungue masikio ya mioyo yetu sasa, ili ujumbe wa neno lako upate nafasi utuongoze na kutuelimisha na kutuonyesha njia ya kukufuata wewe na kukutumikia, ili baada ya maisha haya ya nasi tukaurithi uzima wa milele katika wewe Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Neno la Mungu tunalopewa siku ya leo ni kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 21 mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 17. Yohana Mtakatifu mlango wa 21 mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Nasoma katika jina la Bwana. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wana kondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo wangu." Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo wangu." Amen. Na tukae. Bwana asifiwe. Mheshimiwa mkuu wa kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Baba Askofu Dr. Frederick Shoo, Baba Askofu Dr. Israel Mwakyolile na maaskofu wote, wasaidizi wa maaskofu, wachungaji, wakuu wa majimbo na washarika wote wa dayosisi hii na wageni, na wasalimu katika jina la Bwana. Namshukuru Mungu kupata nafasi hii ya kuwepo katika ibada hii na kipekee nafasi hii ya kushiriki nanyi ujumbe wa neno la Mungu. Kwa nimebahatika hivyo, basi niseme wana KKKT Diocese ya Kaskazini Mashariki kule Tanga wanatakia baraka na neema ya Mungu katika weekend hii kubwa kwenu, ambayo askofu mteule Mchungaji Mwakihaba na msaidizi wa askofu mteule anaingizwa kazini katika diocese yenu. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, leo ni siku kubwa katika usharika huu, katika kanisa hili, katika diocese hii, kwa kuwa tumeona matendo yaliyotangulia ya kufungua rasmi kathedro hii iwe ni mahali ambapo mchungaji ni askofu atakayewekwa kazini atatoa huduma ya kichungaji kama askofu wa diocese hii mahali hapa. Tumeona matendo hayo makuu. Tena siku hii tumepewa somo hili, somo kubwa, na hata ile kwaya pale nje Waliimba wimbo ambao ni somo hili la siku ya leo tunalolitazama mahali hapa. Kwaya ya Masebe waliimba wimbo huu. Somo hili tunalolisoma tunaona Petro akiingizwa kazini na Yesu mwenyewe, Bwana wa kanisa. Na katika hatua hii ya kuingizwa kazini, Petro anaulizwa swali la muhimu sana katika kanisa. Akiambiwa, je, Simoni, unanipenda? Petro anaulizwa swali hili mara tatu ili akiri kwa hakika, isije ikawa anajibu akiwa hajajipanga sawa sawa, asije akajibu juu juu tu, ajibu kwa dhati kwamba Bwana nakupenda. Ukiangalia kibinadamu, hata ingekuwa wewe na mimi kuulizwa swali hilo hilo mara tatu, labda ingekuwa vigumu sana. Ndio maana ule mstari wa mwisho pale anasema Petro alihudhunika alipoona Bwana anamuuliza mara tatu. Kuulizwa mara tatu kwa Kisambaa tunaita kuhefezwa. Yaani unaulizwa ulizwa mara tatu na nimeshajibu sawa sawa, lakini anauliza mara tatu. Labda zipo sababu nyingi Yesu alizoona kwa Petro, ndio maana akaona amuulize mara tatu. Labda nitaje chache tu kwa kuwa tu ibada yetu ina mambo mengi. Kwanza, mnamkumbuka Petro alikuwa mtu mara nyingi wa kimbelembele, kabla wengine hawajasema yeye ameshatamka. Pale nyuma Petro wakati mwingine alianza kudai posho kwa Yesu. Akamuuliza Yesu katika Injili ya Mathayo, akamwambia, Bwana, sisi tumekufuata, tumeacha mitumbwi. Si unakumbuka nimeacha mitumbwi yangu ya kuvua samaki? Tumeacha yote, tumekufuata. Sasa tutapata nini basi? Maana hatusikii hata mara moja ukituambia zungukeni kwa mtunza hazina Yuda. Mnajua mtunza hazina alikuwa Yuda. Mkasaini hapo cheki zenu mpate mshahara wenu. Ndio maana amuuliza, tumekufuata siku zote, tunapata nini basi? Yesu alimjibu kwamba nyie mlioacha hamtakosa haya ya duniani, lakini hilo kubwa mtaurithi uzima wa milele. Ilikuwa jambo kubwa. Lakini Petro hakukaa kimya. Baadaye mnakumbuka Yesu alipokuwa anakamatwa katika Injili ya Yohana mlango wa 18 mstari wa 10, Yesu anakamatwa, Petro akatoa sime mara moja akamkata sikio mtumishi wa kuhani mkuu, kuonyesha kwamba yeye yupo. Lakini Petro tena Yesu alipowaambia, siku si nyingi mtakafirika, mtarudi nyuma, Petro alisimama akamwambia Bwana, hasha, katika Injili ya Luka mlango wa 22, watakaporudi wengine nyuma, mimi sitarudi. Ndipo Yesu akamwambia Petro, jogoo hatawika mara ya tatu utakuwa umenikana. Hakuamini mambo haya. Ndio maana siku hii ya leo Yesu anataka kuhakikisha kwa Petro akimuuliza maswali haya. Wataalamu wengi wa maandiko wanasema siku hii ni kama Petro anarudishwa kundini, maana pamoja na kwamba alikuwa jasiri, lakini alimkana Yesu mara tatu. Kwa hiyo kila anapoulizwa swali, kila anaposema nakupenda moja, inafuta ile simjui moja ambayo alimkana Yesu wakati ule. Je, Simoni wanipenda? Akasema nakupenda, inafuta ile simjui ya pili. Na akaulizwa tena mara ya tatu, wanipenda? Inafuta ile nyingine. Ndivyo wanavyosema. Lakini tuyache hayo, tutafakari kwa kifupi tu mambo haya. Upendo katika lugha zetu mbalimbali za Kiswahili, Kiingereza, neno upendo ni moja tu. Upendo, upendo moja. Upendo kwa Kiswahili, kwa Kiingereza love, halina jingine.
Kwa Kijerumani Liebe, kwa Kisambaa Lukundisho, kwa Kinyakyusa Lugano. Ni moja. Ni neno hilo moja tu, na ndilo lilitumika hata katika Biblia zetu hizo. Lakini labda niwavute kidogo, maana nimeona wachungaji wako wengi hapa, niwarudishe kidogo tutafakari Agano Jipya kidogo na zile lugha za zamani tulifundishwa na mwalimu wetu. Nimemuona Profesa Mwakagali, mwalimu wetu wa Kigiriki pale Makomera, yuko hapa mwalimu wangu. Katika lugha ya Kigiriki katika Agano Jipya neno upendo linatokea mara nyingi sana na liko za aina mbalimbali, lakini nitaje tu zile aina ambazo zinatokea katika somo hili. Aina ya kwanza ni upendo unaoitwa phileo, upendo wa kawaida, brotherly love, wa kupendana sisi kwa sisi. Ndio maana ule mji kule Marekani unaitwa Philadelphia, the city of brotherly love, Philadelphia. Phileo, upendo huo na utaja kwa sababu unaonekana katika somo hili la leo. Lakini upendo wa aina nyingine uko juu, unaitwa upendo wa agape. Huu ni upendo wa Mungu anavyotupenda sisi, lakini hata wakati mwingine sisi tunavyopaswa kumpenda yeye Mungu, unatumika upendo huu wa agape. Na neno hili linatumika mara nyingi, hata ukisoma Yohana 3:16 imetumika hilo. Ukisoma kwa makini sasa somo hili, Yesu alipomuuliza Simoni swali la kwanza, alitumia neno agape. Akamwambia Petro, je, wanipenda? Wanipenda kuliko hawa? Alitumia agape. Agapei me, unanipenda mimi? Lakini Petro badala ya kujibu kwa kutumia neno hilo hilo agape, angejibu agapao se, na kupenda kwa level hiyo hiyo ya juu. Petro akarudi chini akajibu kwa neno la phileo, philei, phileo se, na kupenda. Upendo huu wa kawaida, brotherly love. Yesu akauliza mara ya pili kwa kutumia ile ile upendo wa hali ya juu wa agape, lakini Petro akabaki pale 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 chini, phileo se, upendo wa phileo. Ndipo mara ya tatu Yesu akaona ashuke arudi kwa Petro. Angalia swali lile mara ya tatu, Yesu alitumia swali lile akitumia lugha ile kwamba nirudi kwako Petro. Akarudia phileo phileime. Petro akabaki pale pale chini, phileo se. Sitaki kufundisha Kigiriki hapa, lakini nataka kuonyesha picha ya muhimu sana katika somo hili ambalo Yesu kwanza, yeye aliye Mungu kweli, anashuka kutufikia pale tulipo ili tuweze kumuelewa vizuri. Ndugu zangu, Yesu anapotuuliza kwamba tunampenda, anataka tujibu kwa dhati, isiwe upendo wa juu juu tu, bali tuonyeshe kwa dhati kwamba tunampenda. Bwana asifiwe sana. Na ndicho alichokusudia kwa Petro hapa. Na hivyo naomba tujifunze mambo machache kabisa katika somo hili. Mambo makuu mawili muhimu sana. Jambo la kwanza, Yesu ndiye anayetutuma, na hivyo tunapomtumikia tuonyeshe upendo wa dhati. Yesu ndiye anayetutuma, na hivyo tunapomtumikia tuonyeshe upendo wa dhati kwake. Na upendo huu tutauonyesha kwa kufanya kazi kwa bidii, kutojihurumia. Kutojihurumia. Wachungaji mahali pengi wamekuwa wakijihurumia. Angalia wazee wetu wa zamani walivyotumika katika kanisa, hawakujihurumia. Wakati mwingine wamesafiri kwa miguu umbali mrefu sana, hawakujihurumia. Lakini wachungaji wa siku hizi, na kipekee sisi maaskofu na wale wanaokaa kwenye halmashauri kuu, wakihamishwa mahali fulani, nasema yeye huko visingizio vingi vitatolewa Kwamba huko hapana, watu wanajihurumia. Napenda kutumika sharika za mijini kuliko za vijijini. Watu wanajihurumia. Tukimpenda Yesu kwa dhati anayetutuma, tutaonyesha upendo wa dhati. Ndicho anachotaka kutuambia. Tena anatutuma wakati unaofaa na wakati usiofaa. Katika kazi hii, kwa kuwa tunampenda, hakuna kukimbia, hakuna kuikimbia kazi hii. Na tena kazi hii haina ubabaishi. Ukibabaisha babaisha katika kazi hii, utakiona cha moto. Bwana asifiwe sana. Ni kutumika, maana Yesu tunayemtumikia anataka tuonyeshe upendo wa dhati. Ndio maana alimuuliza Petro mara tatu ili aonyeshe kweli kwa dhati upendo wake kwa Bwana. Lakini jambo la pili pale tunapaswa kujifunza kwamba tunaitwa kuwa watumishi wa Bwana aliyetuita, na ni sisi sote kama kanisa. Maana tusije tukawaangalia hapa kwamba somo hili linawagusa wachungaji tu na wainjilisti tu. Ni sisi sote, kila mmoja aliyeitwa mahali pake. Bwana asifiwe. Tunaitwa, tunatumwa sisi sote kwenda kutumika katika kanisa la Mungu. Na hivyo tuwe tayari kutumika tena bila kudai faida. Wewe ukiwa mwanakwaya, tumika katika nafasi yako. Ukiwa mzee wa kanisa, tumika katika nafasi yako kama mzee wa kanisa. Wazee wa kanisa, Bwana asifiwe. Mahali pengine sijasikia sana huko, lakini kuna mahali pengine wazee wa kanisa wamelaumika katika majukumu yao, na siku hizi imekuwa ni tatizo katika kanisa zima na mahali pengi. Hata katika kuhesabu sadaka, uaminifu wakati mwingine umekuwa sio sahihi sana. Umekuwa sio sahihi sana. Sasa niwape kisa kimoja. Nilipokuwa natumika usharika mmoja, mzee wangu mmoja wa kanisa alisemwa semwa kwamba sadaka hazikai sana sawa sawa, anapohesabu basi kuna mambo yanatokea pale. Sasa akamwambia basi mvizie tuone tunafanyaje. Wakamvizia baba yule, na bahati mbaya kumbe alichukua noti hizi kubwa za 10,000 ikaingia kwenye koti lake. Sasa wakati tunamuuliza, nikamwambia baba, una pesa yoyote? Asema sina. Sina. Wale wakasema tuingize mkono kwenye koti, wakatoa 10,000. Sasa walipotoa 10,000 ile, akamuuliza sasa imekuwaje? Namuuliza. Akasema mchungaji, hapana, hii noti imepeperushwa na upepo ikaingia kwenye koti langu. Sasa hebu angalia upepo ulivyo na akili, upepo wa siku hizi. Noti za elfu elfu unaweka pembeni, noti za 2,000 unaweka pembeni. Ulipofika ya 10,000 upepo ukachukua, ukafungua mfuko wa koti ukaweka hapo. Tulichofanya ni kuomba naye, na alionyesha umakini wa hali ya juu. Na kwa sasa kati ya wazee waaminifu katika kanisa yeye anaongoza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe kutenda kosa si shida, lakini kule kuacha na kurekebisha mwenendo wako kuonyesha kwamba unampenda Yesu. Tunaitwa sisi sote. Kwa kuwa ni ibada fupi, haina mambo mengi, tusiseme mambo mengi sana, lakini tunaitwa kutumika. Tena wachungaji tunapoitwa kutumika, tutumike bila ubabaishi. Siku hizi wameibuka wahubiri wababaishaji kwa ajili ya shida za ajira hizi, watu wamejiingiza humo katika kuleta ubabaishi, kufundisha mafundisho ambayo si sahihi ya neno la Mungu. Injili ya mafanikio nimeiona sana siku hizi. Watu wamekuwa wavivu, wakiahidiwa utapata utajiri kesho, na watu wameingia katika shida hizo. Ukikuta watu wanavyohangaika, hasa wakina mama wamebeba mikoba, humo ndani ina kachupa kamaji, ina kachupa kamafuta, ina hapo kachumvi kidogo, utafikiri anakwenda kuunga mboga.
Maana ukishakuwa na maji na mafuta na chumvi, hakuna kilichobaki ni kuunga mboga. Wanauliza, kiwauliza sema nilipewa na nabii wangu kwamba hivi ndivyo vitakavyonilinda. Watu wameingia katika ushirikina wa aina fulani, injili potofu. Watu wamekuwa wavivu, hawataki kufanya kazi, wakitegemea kwamba kwa muujiza tu watakapoombewa basi watapata utajiri. Watu wanahangaishwa, wengine wanalambishwa nyoka. Tunaona kwenye clip zinapita, wanalambishwa nyoka. Tuliona wengine wanachapwa viboko ili kuingia kanisani, unachapwa pale nje viboko mara tatu kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, ndipo uingie ibadani. Injili za ubabaishi zimeingia siku hizi na Wakristo wanazifuata. Na ndio maana anasema somo hili linatuhusu sisi sote, tukaisimamie kweli. Tukisema tunampenda Yesu, tusimamie hiyo kweli, aone kwamba kweli tunampenda, hatubabaishi babaishi. Kuombewa ili wapande cheo, tuwapande cheo. Nilipokuwa pale Makumira, hapa nje wamejenga, mtu mmoja amejenga banda lake pale, na pale siku hiyo alikuwa anaombea watu wawe wakuu wa mikoa. Watu wawe wakuu wa mikoa. Na usharika ulikuwa umejaa sana. Sasa nikihesabu mikoa yetu ya Tanzania na ile idadi ya watu walioko pale, kama wote wakapewa mikoa itakuwaje? Na mama mmoja, wachungaji watakumbuka wale walikuwa pale Makumira, anatuuzia maparachichi. Sasa nimemkuta na kapu lake pale, anasema baba, naacha ili kapu hapa nje, maana nimeambiwa huyo mama anaombea tupate mikoa hapo ndani. Kwa hiyo yule mama naye anahitaji aache kapu apate mkuu, awe mkuu wa mkoa. Watu wanaaminishwa, lakini ili uweze kupata hicho basi utoe kidogo. Kwa hiyo wahubiri hawa wametajirika sana. Ndio maana Yesu anapouliza mara tatu mara tatu, anataka kukaza kweli tunampenda au tunapenda hivi vya kimwili, wakati mwingine hata tuwadanganye watu wa Mungu ili kupata hivyo. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, wale wachungaji watakaoingizwa kazini kesho, na sisi sote kama washarika tunaitwa kumtumikia Mungu wa kweli. Tuonyeshe ukweli kwamba tunampenda, na tukimpenda tutamfuata yeye. Tutamfuata yeye. Basi katika maisha yetu mabaya ambayo yanazingira dunia hii hayataonekana kama tukimpenda kwa dhati. Mauaji tunayoyasikia, mara mume amemuua mke wake, mara mke amemuua mume, mara binti amemuua mzazi wake, tunasikia wengine ni washarika, ni Wakristo ambao wamesahau kwamba wanapaswa kumpenda Yesu, na hivyo wameingia katika shida. Tuendelee kuonyesha upendo huo, upendo wa dhati, tena ukianzia katika familia zetu. Familia zetu. Hata tulipokuwa mahali fulani tulikuwa tunaangalia hata hizi simu zetu hizi zinavyovuruga upendo siku hizi. Hizi simu hizi. Simu inaitwa baba haisikii akiwa karibu, anataka kusogea, kwenda kusogea mbali kuisikia. Lakini simu imeita pale inaonyesha fundi gari. Sasa fundi gari kuna shida gani ukisikiliza na mke wako? Jamani, si fundi gari unasikiliza, lakini baba anakwenda kwa sauti ndogo, unasikiliza simu mbali. Eti imepigwa simu ya fundi gari. Hizo simu za wakina mama imeandikwa msusi. Simu msusi anapiga simu, unakwenda kusikia mbali. Kwa nini usisikilize tu hapa, mtu wako wa saluni amekupigia? Lakini hatujui sasa ni msusi yupi huyo. Na ndio maana panakuwa na shida. Tukimpenda Yesu, ndugu zangu wapendwa, tutatumika katika kanisa la Mungu. Tutatumika kikamilifu. Maisha yetu yatakuwa ushuhuda. Ukiwa kazini, ukiwa kwenye biashara yako, ukiwa mahali popote, maisha yako yatakuwa ushuhuda. Watu wanakutazama. Watu wanaokutazama wamuone Yesu kupitia wewe. Niwatakie baraka za Mungu washarika wa dayosisi hii. Tunapoingia kwa upya katika kipindi hiki kipya, tukaonyeshe kila mmoja anampenda Yesu kwa dhati. Na ukimpenda utaisikiliza na kuitii sauti yake, Na utamfuata ukimtumikia kwa uaminifu, ili hasa baada ya haya yote na kutumika kwetu huku tusio watu wakakataliwa, bali tukawe na taji katika uzima wa milele. Amen. Tushukuru. Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema yako. Umetuita kama ulivyomuuliza Petro, wanipenda? Ndivyo unavyokaza kwetu, kwa kila mmoja, kwa askofu mteule, kwa msaidizi wa askofu mteule, kwa wachungaji wote, kwa washarika wote, kwetu sisi sote, tukiri kwa midomo yetu kwamba tunakupenda kwa kweli. Na hatukupendi kwa kutania, bali maisha yetu yakaonyeshe ushuhuda huo kwamba tunakupenda. Tunakupenda kwa dhati, upendo wa hali ya juu. Na hivyo tubebe jukumu hili unalotupa la kukutumikia, kulisha kondoo zako, tukiwa makazini, tukiwa popote, tukaendelee kukutumikia, na jina lako likatukuzwe kupitia sisi, tukuone na kukuhimidi pasipo mwisho. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kwa vijana Eden Kimo.
Eden Kimo tafadhali.